Niaje ni vipi? Karibu sana kwenye Dozen Selection. Hii hapa ni Get to Know Me at Advance 2. Moja kati ya story kubwa zaidi ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania ni kutokana na videos ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha TID akipigana na bwana mmoja kwenye mtaa, au sio? Lakini video hii imekuwa kubwa sana kutokana na hali ambayo alikuwa nao TID kama ya ulevi, na kulikuwa kuna mabishano ambayo yanaendelea kati ya watu hao wawili, na baadaye ikaonekana kama TID ameanza kumpiga ngumi na baadaye kichapo kikaendelea pale. TID alikuja kwenye mitandao ya kijamii kama tulivyokutaarifu hapo awali, akaposti picha kwenye Instagram akidai kwamba amevamiwa na majambazi na majambazi hao walikuwa na backup ya majambazi, walimvamia kitani na wakamchapa, au sio? Sasa nataka nikupitishe kwenye video ambayo imeonekana TID akipigana live,
Wewe huwezi kunipiga mimi bila kosa lolote.
Nakwambia unataka nini Tidi kwangu? Unataka nini kwangu Tidi?
Umenipiga, kwa nini umenipiga?
Unataka nini? Nani kakupiga?
Halo.
Wewe si umenipiga mimi?
Nani kakupiga? Mimi nimekupiga mimi. Wewe si umenimwagia bia, mimi nimekupiga.
Ah, sio kumwagia bia. Wewe huwezi kunipiga, wewe mtoto
Mimi nimempiga wewe sisi. Mimi nimekupiga mimi.
Watu wanazingua ujue.
mdogo wote.
Huu vipi huyu?
Eh, njoo hapa bro.
Umenipiga.
Mimi nimekupiga mimi.
Unaona, njoo kunipiga.
Ah, oa. Halo. Japo anazingua ujue.
lakini tukio hili limeanza kuhusishwa pamoja na show moja ambayo inaitwa Mask Party, au sio? Ukweli kuhusiana na show hii ni kwamba jana kabla ya TID kuposti kupitia mitandao ya kijamii kwamba amevamiwa na majambazi, baa moja Tabata ilianza kuposti ikionyesha TID anafanya mazoezi, lakini anafanya mazoezi kwa sababu ya kuja kuperform kwenye Mask Party, au sio? Sasa baadaye imeonekana TID ameposti picha amepigwa na ameumia vibaya, lakini tulivyorudi kufanya uchunguzi wa awali tumeshuhudia posti ambayo imepostiwa na mmoja kati ya washiriki katika hiyo baa akiwa na posti kwamba TID amepigwa, lakini mashabiki pamoja na wateja wasio na wasiwasi, TID atakuja kuperform akiwa amevaa maski, au sio? Sasa story hii kidogo imekuwa na mkanganyiko, watu wakiwa na pande mbili. Je, huenda TID amepika ile video kuonekana kwamba amepigwa na nini ili avae maski, wateja wazame, au TID alipigwa kweli na imedondokea siku ya maski party? I don't know. Kupitia Dozen Selection usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.